Unapaswa usijigonge kifua na kuona kwamba akili zako zinakupa kila kitu. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kila kitu ulicho nacho, tambua kumkumbuka Mungu peke yake ndiye ambaye anapaswa kushukuriwa. Wakati ule mtumishi wa Mungu Hezekia alipata tatizo la kuumwa, akaambiwa hakika tengeneza mambo yako, maana unaenda kufa. Akaangalia akasema, Mungu, inakuwaje na kufa mapema? Ina maana siwezi kuishi tena. Akaambiwa unaenda kufa. Biblia anasema akamsikia nabii, akageuka, akageuzia uso wake ukutani. Alichoanza kusema akamwambia Mungu, tizama, mimi hapa ninahitaji tu jambo moja, niingie kwenye hekalu lako nikakushukuru, niongezee tu miaka ili niingie hekaluni, maana waliokufa hawawezi kukushukuru, waliolala hawawezi kuongea, lakini mimi nitaingia, nitasema Mungu umetukuka, nitapaza sauti yangu mbele ya wanadamu, mbele ya wanyama, mbele ya mimea, nitasema wewe ni Mungu unayetosha. Aliposikilizwa hoja yake, Mungu akamwambia Isaya, usiende tena, rudi, nenda kamwambie mtumishi wangu Ezekieli, nimemwongezea miaka 15 kwa ajili ya majukumu na kazi aliyotaka. Wapendwa, kuna watu leo wanaenda kuongezewa kwa sababu ya utukufu wa Bwana katika neema. Unaposhukuru, ule utukufu wa neema unatembea na wewe. Maandiko anasema akaongezewa miaka 15. Ule ugonjwa uliokuwa unaua baada ya siku 2 uliacha kumua tena. Lile tatizo ambalo ilikuwa linasababisha afe, kumbuka Mungu anasema mimi sina kigeugeu, lakini kumbe mtu mwenye moyo wa shukurani, mtu ambaye ana moyo wa shukurani anaweza geuza Mungu.